Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Suratu Al-Baqara aya 238. Hafidhu ala salawat wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Taondokea hapo, ila tu kabla kuunganisha leo tutaunganisha au tutachukua wakati wa kuunganisha kwa suala linaloulizwa au tunaloulizwa sana kidogo, dakika 10 talitolea ufafanuzi kwa kadiri ninavyoelewa mimi. Tunaulizwa kuhusu kusherehekea na kupongezana katika sikukuu ya Christmas, ingawa sio mada, lakini tunaulizwa sana kwa simu, kwa meseji, vipi maalim hii? Sasa nitajibu kama ninavyofahamu mimi na baadhi ya wanazuoni wanajibu wanavyofahamu. Kwanza tutazame nini hii Christmas. Ninavyofahamu mimi ni furaha ya mazazi ya Isa, labda ndivyo eh? Furaha ya mazazi ya Isa, wanafurahia wanaodini hiyo kwa kuzaliwa Isa. Je, sisi Waislamu tunasemaje? Kuwapongeza au kupongeza yafaa? Wanazuoni wanasema haifai. Na kwa nini wanasema haifai? Hao wanaosherehekea itikadi hiyo ni sawa sawa tunavyojua itikadi yetu. Hapo pa kwanza, wao itikadi yao kuna ya namna tatu kwa nne. Wanajua ni kiongozi Isa kaja kuongoa, lakini sasa itikadi iliyomo ndani kuna ama ni mwana au baba, baba au mwana au Roho Mtakatifu, naye ni Mungu. Hapa ndo tunapokosana, hapa ndio tunapokosana. Ama ni thalithu thalatha, au wengine wanakata moja kwa moja ni Mungu, Mungu Baba. Je, Waislamu tunalikubali hili? Waislamu hatulikubali hili kwa kadiri ya aya tofauti zilizomo ndani ya sura tofauti, namna alivyozawa Isa na namna alivyo na namna alivyotoweka Isa. Yote haya yamo ndani ya sura tofauti iliyotuelekeza sisi kuhusu namna gani tuamini Isa alayhi salatu wassalam. Takuja kusema uko mwisho kidogo Sasa Isa mazazi yake ni mazazi ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaisoma Surat Maryam muda wote, na Surat Maryam imeeleza mwahala muwili, namna ya mazazi ya Isa na namna ya itikadi wao wanavyoitakidi. Imekuja mwisho kuanzia aya 90 au 89. Ukija katika mazazi ya Isa yametajwa, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun walinaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadhu ila jid'i an-nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzi ilayki bi jid'i an-nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri aynan fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوا هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. Hii ni Surat Maryam, imeanza aya ya 16 mpaka aya ya 40. Ukifika nyumbani tizame kuanzia aya ya 16 mpaka aya ya 40, tafuta tafsiri usome, utajua namna gani kazawa Isa. Hakuzawa kwenye mabwawa ya ng'ombe wala hakuzawa kwenye madubesha gani. Alafu ukija kujalia kwamba ni Mungu au mtoto wa Mungu au kapita katika hali tatu, hiyo sivyo. Ukija sura hiyo hiyo Surat Maryam, natumai aya 89 kwa 90, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu ittakhadha ar-rahmanu waladan, aya 88, waqalu ittakhadha ar-rahmanu waladan, wamesema wanaoitakidi kwamba Mungu ana mtoto au wanaosema Mungu ana mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda waqalu ittakhadha ar-rahmanu waladan, wamesema Mungu amejifanyia mtoto, naye ni Isa. Wengine waliosema Uzair, Mayahudi, kwamba Mungu ana mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika mmekuja na neno zito gumu kubwa. Iddan bimaana adhiman, laqad ji'tum shay'an adhima, lina upeo wa ukubwa. Waqalu ittakhadha arrahmanu waladan laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu Watanshaqu al-ardhu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani waladan wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan in kullu man fi as-samawati wal ardh illa ati ar-rahmani 'abdan laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawma al-qiyamati farda. Hizi aya zimo ndani ya Surat Maryam vile vile. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu waladan, wamesema kwamba Mungu amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika mmeleta jambo kubwa zito sana. Iddan bimaana shay'an adhima. Takadu samawati yatafattarna minhu, zinakurubia mbingu kutawanyika na kupasuka. Watanshaqu al-ardhu, na kutawanyika ardhi na kupasuka ardhi. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali kuporomoka yakawaunga. Andau lirrahmani waladan, kwa kusema na kudai na kuomba kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Hilo neno zito anasema Allah, mbingu zataka pasuka, ardhi yataka tawanyika, na majabali yataka kuporomoka na yayo. Takadu samawati yatafattarna min watanshaqu al-ard watakhiru aljibalu hadda an da'u lirrahmani waladan wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan, wala haimfalii wala haimhusishi Mwenyezi Mungu kutafuta mtoto. In kullu man fi samawati wal ardh, hawakuwa wote waliomo mbinguni na waliomo ardhini. In kullu man fi samawati wal ardh illa ati rrahmani abdan, illa watamfikia Mwenyezi Mungu kwamba wote ni waja wameumbwa na Allah, wote, hakuna atakayekuwa mtoto wa Allah. Kwa upeo huo, na ikaija ile ya kuwa amefariki amesulubiwa, nayo pia ni kosa. Ukisoma Surat Nisa nayo inakwambia wabikufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan adhima, na ukafiri wao na neno lao juu ya Maryam ni uzushi mkubwa. Wa qawlihim, na neno lao, inna qatalna almasiha, hakika sisi tumemuua Masih. Hii ni aya 156 ya Suratu Nisa mpaka utakuta aya ya 159, 56 mpaka 59. Wabikufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan adhima, na ukafiri wao na neno lao juu ya Maryam ni jambo kubwa. Wabikufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan adhima, amemzulia Maryam kafanya uchafu hapa. Wa qawlihim, na neno lao, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah, wale wanaodai kwamba kauawa, hakika yetu sisi tumemuua Isa mtoto wa Maryam mjumbe wa Mungu, tayari tumemuua. Wama qataluhu, hawakumuua. Wama salabuhu, hawakumsulubu. Walakin shubbiha lahum, lakini walifananishwa naye, mmoja wao akaekwa sura ya Isa, wakamuua kweli. Na vitabu hivyo vilofasiri hivi na vyao pia wanasema walikuwa watu 12 hao. Yule alokusudia kumuua hasa ndo alobandikwa sura ya Isa pale pale. Isa akaondoshwa, wakampiga. Kwa hivyo crucifixion kweli ilifanyika, lakini si kwa Isa.
Kwa wao wenyewe kwa wenyewe. Walikuwa 12, hata kuja kujihesabu 11 na hawajatoka. Tumeuana wenyewe kwa wenyewe, tumemuua Isa. Ndo sura yake hii hapa, ikawa kitandawili kwao. Ndo Uislamu ukaeka wazi katika surati Nisa, hiyo aya tunaisoma 159 na 56 mpaka 159. Wa bikufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan adhima, na neno lao na ukafiri wao juu ya Maryam ni uzushi mkubwa. Wa qawlihim, na neno lao, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah, na kauli yao sisi tumemuua Isa mtoto wa Maryam mjumbe wa Mungu. Allah akakataa hayo. Wama qataluhu, hawakumuua. Wama salabuhu, hawakumsulubu, hawakumnyonga. Walakin shubiha lahum, lakini walifananishwa naye wakamuua. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, na wale waliotofautiana tumempata hatukumpata, tumempata hatukumpata, tumempata kwa sababu Isa ndo huyu, hatukumpata idadi yetu 11, wa 12 yuko wapi? Na tumwa hatujaondoka humo. Wakawa na wasiwasi, likagawika kundi, tumempata kundi hatukumpata. Ndio wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann, hawana ilmu ya kweli ila wamefuata dhanna, ndiye siye. Wama qataluhu yaqina, Allah kafungia hawakumuua kweli kweli. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali alimuondosha Mwenyezi Mungu, wakauana wenyewe kwa wenyewe, na hilo analijua. Wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua na mwenye nguvu na mwingi wa hukumu. Wa in min ahli alkitab, na hakuna yoyote mwana kitabu anaojua, illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, illa atajua. Tafsiri ziko mbili hapa, kabla hajafa ahlu kitab au kabla hajaondoka Isa kweli kweli. Siku ile ya kufa anaambiwa, wewe ulikuwa ukiamini Isa kauliwa, hakuuliwa, ndo anatoka roho. Ndo wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna bihi, atajua kwamba Isa hakufa kabla mautihi, kabla mauti ahlu kitab au kabla mauti Isa alayhi salatu wassalam. Wa yawma alqiyamati, na siku ya kiyama Isa alayhi salatu wassalam yakunu alaihim shahida, atakuwa juu yao ni shahid kwamba mimi sikuwao. Kwa hivyo itikadi hizi zinaulizwa sana na Waislamu, vipi tujiunge nao? Ndio maana wanazuoni wanajibu haifai, kwa sababu itikadi yao sivyo hasa. Kuzawa kazawa, lakini je, kazawa kama Mungu? Kazawa kama mwana? Kwa maana ukisema kazawa, basi tunasherehekea kazaliwa Mungu. Subhanallah, ndio ilivyo. Si Isa Mungu? Basi tunasherehekea kuzaliwa kwa Mungu. Je, Muislamu ana haki ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mungu? Kwani Mungu kazaliwa? Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah hakuzaa, hakuzaliwa. Sasa tunasherehekea na kupa mkono kwa kuzaliwa Mungu. Aka ndio maana wanazuoni wanasema haifai, na mimi nawaunga mkono haifai. Mimi si mwanazuoni, lakini hayo maneno yao nayaunga mkono kwa mujibu wa kitabu chetu kinachosema haifai kabisa. Kama hakuna kazi tusende tu basi, tukae nyumbani tupige, tufanye kazi zetu, lakini sio hani allakum, hani allakum. Haifai, kwa sababu itikadi walionayo sio itikadi sahihi. Tuna furaha kwa kuzaliwa mtoto wa Mungu, wanaoamini kwamba mtoto wa Mungu. Tuna furaha kwa nakupa pongezi kwa kuzaliwa mtoto wa Mungu, Muislamu wewe unatoa pongezi kwa kuzaliwa mtoto wa Mungu. Kwa wanaoamini kwamba Isa Mungu, nakupa pongezi kwa kuzaliwa Mungu.
Je, inaingia akilini kutoa pongezi kwa kuzaliwa Mungu au mtoto wa Mungu? Wala taqulu thalatha intahu. Nyinyi Waislamu msiseme kwamba kuna waungu kapita katika steji tatu, acheni. Kwa hivyo hiyo nilisema nidokeze katika utangulizi, si mada hasa. Kwa hivyo tukiulizwa jawabu haifai, basi kusherehekea Krismasi. Maana hupigwa mtihani, sio wengine tukatizama tuko vipi, utasema ilivyo, haifai. Muislamu hafai kusherehekea kwamba kazaliwa Mungu, kazaliwa mtoto wa Mungu, kazaliwa thalithu thalatha. Mbona nyinyi mnasherehekea maulidi? Sisi tunamjua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Mungu, si mtoto wa Mungu, wala si thalithu thalatha. Tusherehekea kuzaliwa kwa Mtume, kwa wale wanaokubali kusherehekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itikadi sahihi. Lakini itikadi hii kazaliwa Isa, je, kazaliwa Isa kazaliwa Mungu? Huyo Isa si mnamfanya Mungu? Basi itakuwa kazaliwa Mungu au kazaliwa mtoto wa Mungu. Twasherehekea kwa kuzaliwa uungu na uungu au kuzaliwa, Allahu a'lam. Kwa hivyo tusije tukaulizwa tena, tutajibu hivyo hivyo, haifai. Ikiwa kwa mtihani, ikiwa kwa vyovyote. Na wakati mwingine unaulizwa kwa sababu ya kutiwa mtihani ili uteleze kidogo. Hatutelezi. Kusherekea Christmas qatan haifai kwa Muislamu. Tuache wenyewe. Hakuna kazi, tusende kazini. Wametuambia wenyewe tusende kazini. Piga muhogo wako nyumbani kwako, hujasherekea. Lakini ile hani allakum hani allakum. Basi hiyo nilikuwa nataka niseme kwa sababu tunaulizwa sana, ama kwa kujaribiwa au kuulizwa, mtu anataka haki ilivyo. Haki ilivyo iko hivyo nilivyokusha kusema, na hayo yamo ndani ya Surat Nisa, yamo Surat Ali Imran, yamo Suratul Maryam. Zote hizo zimefafanua vipi Isa alivyo. Amini kama ilivyokuja Qur'ani, amini kama ilivyo Qur'ani. Ye mwenyewe alipozaliwa akasema faatat bihi qaumaha tahmiluhu, Maryam akaja kwa wazazi wake amemchukua Isa. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, e Maryamu umeleta neno zito, neno kubwa. Ya ukhta Haruna, ewe ndugu wa Harun, alikuwa naye kakake Harun. Ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, hakuwa wewe hapa baba yako mtu muovu na mama yako hakuwa hivi hivi na hivi na malaya. Fasharat ilai, habari hizi muulizeni mwenye. Na huko nyuma alikuwa kishaambiwa fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Ukimwona yoyote akikuuliza kuhusu habari hii, waambie mie leo nimejifungia, sitosema kitu, sisemi na mtu leo. Ndio maana fa asharat ilai, ulizeni mwenyewe huyu hapa kichanga Isa alayhi salatu. Hiyo tunaamini sisi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutamsemeshaje aliokuwa katika kitanda mdogo mchanga? Pale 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 alisema qala inni abdullah. Wenyewe akashangaa wale walomuuliza, kitoto kichanga kimesema inni abdullahi atani alkitab, mimi ni mja Mwenyezi Mungu amenijalia kunipa kitabu. Toka mdogo amejua atakuwa ni mtume na atapewa kitabu cha Injili. Tunakiamini sio Waislamu. Waja'alani nabiyya, na mtume keshanjalia mimi kwamba ni mtume, kitoto kichanga. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, amenijalia mimi patakuwa na baraka popote nitakapokuwapo mimi, hapo patakuwa na baraka. Wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, akanihusia Mwenyezi Mungu. Mungu ndo kamuhusia, wewe unasema yeye ndo Mungu. Huyo Mungu kamuhusia Isa alayhi salatu wasalam, anasema ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, amenihusia sala na zaka madhal niko hai. Wa barran biwalidati, na amenihusia Mwenyezi Mungu Mola wangu nimfanyie mema mama yangu, sina baba mimi. Wausani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yajalni jabbaran shaqiya, ay nimfanyie mema mama yangu, hajanijalia niwe muovu mimi, maguvu maguvu. Wassalamu alayya yawma wulidtu, Amani iko kwangu siku nilozaliwa, nimezaliwa kwa amani kabisa. Wa yauma amut, na siku nitakayokufa. Wao nasema kasulubiwa, kapigwa magumi, kapigwa mapanga, ndo amani, kufa kwa salama huko. Ye mwenyewe kasema wassalamu alayya yauma ulidtu wa yauma amut. Ukisema kasulubiwa, kaungwa, kauliwa, kanini, ye mwenyewe kasema nimezaliwa siku ya amani, siku nitakayokufa. Wa yauma ub'athu hayya, na siku nitafufuliwa hai. Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun, hili ndo neno la kweli. Allah anatuambia dhalika, huyu Isa ibn Maryam ni Isa mtoto wa Maryam, qawla alhaqi, neno la kweli, alladhi fihi yamtarun, ambao wanalitilia shaka shaka na wasiwasi. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, haikuwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto. Subhanahu, ametakasika. Idha qadha amran, anapohukumia jambo liwe, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, kusema kuwa jambo likawa. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hakika Mwenyezi Mungu ndio Mola wangu na Mola wenu, mwabudini yeye. Hadha siratun mustaqima, hii ndio njia iliyonyooka. Ila hapo tu, fakhtalafa alahzabu min bainihim, wakatofautiana makundi, wakasema Mungu mtoto wa Mungu, thalithu thalatha, kauawa, hakuuawa. Wote wametofautiana. Fakhtalafa alahzabu min bainihim fawailun lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim, ole wao wale makafir, siku itakuwa kubwa. Absir bihim wa asmi, na wasikia naona. Yauma yatuna, na siku atapotujia. Lakini dhalimuna alyawma fi dhalalin mubin, wale madhalim siku ya leo hiyo kiyama watakuwa katika upotevu ulio wazi. Wa andhirhum, na waonyeni, yauma alhasrati, siku ya majuto. Waandhirhum yauma alhasrati idh qudhiya alamru, litapokatwa jambo, wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun, wameghafla na hawakuamini. Inna nahnu narithu al-ardha wa man alaiha, sisi tutairithi ardhi na viliomo. Wa ilaina yurjauna, na kwetu sisi watarejea. Hayo ndo nilokuwa nayo. Kwa hivyo tukiulizwa tutajibu hivyo hivyo. Hakuna kazi, tusende kazini, sawa, sendi kazini, tapumzika kwangu. Lakini hani allakum, hani allakum, itakuwa unapongeza kuzaliwa Bwana, kuzaliwa Mungu, unapongeza kuzaliwa mtoto wa Mungu. Na Qur'ani inatukataza kusema Bwana ana mtoto na yeye mwenyewe kwa kazaliwa na nini na nini. Hiyo waqalu takhadha arrahmanu waladan, nafungia, wamesema Mungu kafanya mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta jambo zito kubwa. Takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zataka kupasuka. Watakhiru aljibalu hadda, takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ardhu, na ardhi kutawanyika. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali kuporomoka. Andau lirrahmani waladan, kwa kusema Mungu ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haimfalii Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abdan, havikuwa vyote vilivyomo mbinguni na ardhini ila vitamjia Mwenyezi Mungu kwamba ni waja. Laqad asahum wa addahum addan wa kullum ati yawm alqiyamati farda. Hapo ndipo tutakapokomea. Kwa hivyo tukiulizwa tutajibu hivyo hivyo. Ikiwa kwa kutiwa mtihani tutaupasi, kwa sababu jawabu itakuwa ni ndio kabisa. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala, zisalini kwa nyakati zake. Sala zisalini kwa nyakati zake, kuhifadhi yani kusali kwa wakati. Wassalati alwusta, na sala ya kati na kati, na sala ya kati na kati. Sala tano, ipi ya kati na kati? Tafsiri zinasema salatu alwusta hiya salatu alasri. Hiyo ndio kauli iliyokuwa nzito, ingawa wako waliosema salatu subhi wa salatu dhuhuri.
Alwusta ni sala iliyo kati na kati, ni sala ya alasiri, na imekokotozewa sala ya alasiri kwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba hukmu ikitaka kuhukumiwa basi inahukumiwa ma baada salati al-asr. Kama pana hukumu ya kutoa shahada, ushahidi kutolewa unakuwa baada salat ay salati al-asri. Kama pametolewa wasia, wasia ule ukawa una mushkeli mushkeli, wengine wakashuhudia hivi, wengine wakashuhudia hivi, si mada ya kusema sasa hivi, basi wanakusanywa kutoa ushahidi baada ya salatul asr. Kwa hivyo kwa tafsiri hiyo ndio ikawa salatul wusta hiya salatul asr. Ingawa utaikuta tafsiri salatul wusta salatu subhi, salatul wusta salatu dhuhuri, lakini hasa salatul wusta alivyoifasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam hiya salatul asri. Basi simamisheni sala, kwa sababu wakati mwingine huo inaweza ikapitishwa hukumu na nyie mkaiona hukumu itakayopitishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqumu lillahi qanitin, nasimameni mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya unyenyekevu. Qanitin ni unyenyekevu, musimame mbele ya Allah kwa unyenyekevu, kwa khushu'. Khushu' ndiyo waqumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Mwenyezi Mungu ay khashiin, hali ya kuwa mna unyenyekevu kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in khiftum, kama mtaogopa kusimamisha sala hali ya kusimama, farijalan, basi salini hali ya kuwa mnakwenda kwa miguu, pakiwa pana hofu ya amani, hofu ya vita, hofu nyingine, basi nendeni hali ya kuwa mko njiani na mnasali. Je, ikiwa hatukuelekea kibla, je tunaelekea kusini, kwanza tuelekee kaskazi ndio tusali? Aa, popote mtapoelekea ni uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi almashriq walmaghrib, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kunako mashariki na magharibi. Fa ainama tuwallu, popote mtakapoelekea, fathamma wajhullah, umekamilika uso au qibla. Hapa ndo tafsiri iliyokuwa sahihi, kimekamilika kibla cha Mwenyezi Mungu. Aya hii inatuonesha wakati wa safari, kama chombo ulichopanda hakikuelekea kibla na wakati wa sala tayari, sali kwa upande huo huo chombo kilikoelekea au kipando chako kilichoelekea. Ndio walillahi almashriqu walmaghribu fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah. Na Mwenyezi Mungu kwake yeye kuna mashariki na magharibi. Popote mtakapoelekeza nyuso zenu wakati wa sala na mko safarini, umekamilika uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, au kimekamilika kibla cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama mnakuwa na hofu nanyi muko katika safari, basi hiyo hiyo salini kwa khushuu, vile vitendo vifanyike hali ya kuwa unakwenda. Haina maana lazima ukifika sijda uende chini usujudu. Sujudu kwa ishara, sujudu kwa moyo, na wewe unakwenda, zile tasbihi za ndania, rukuu na sujudu, subhanallah subhanallah rabbil ala bihamdi subhana rabbiyal azim bihamdi, ziwe zimo na wewe unakwenda. Kama pana hofu bado msimamishe sala. Fa in khiftum, kama mtaogopea nanyi muko safarini, basi farijalan, sali ni hali ya kuwa mnakwenda miguu. Una maana unaanza sala hapo unamaliza kushafika kinazini, utakuwa tayari umeshasali. Si unaogopa hofu? Ukisimama maadui watakuvamia. Basi salini kwa La, ikiwa salatul khawfu na pamoja wakati wa vita, basi imekuja hiyo, hatuisoma sasa hivi. Gawanini makundi mawili. Kundi moja lisali wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kundi moja lilinde, linasali rakaa mbili, ila ile rakaa tatu ya ninili ya lasiri ya maghribi, ile rakaa tatu, lakini zilizobaki zote mtasali kwa kupunguza. Rakaa mbili, moja itasali na imamu, kundi litalinda kule. Mkeshamaliza rakaa moja na imamu, imamu atainuka, maamuma watasali haraka haraka kukamilisha rakaa ya pili, hali imamu amesimama. Wataondoka wale, hatusomeshi aya hiyo, imo ndani ya Qur'ani. Wataondoka wale, watakuja wengine, watakuwa wao ni rakaa ya kwanza kwa imamu, rakaa ya pili watanuia, watasali rakaa ya pili na imamu. Imamu akishamaliza rakaa ya pili atakaa kitako, wale watainuka kumaliza rakaa ya pili, watakaa kitako, watatoa salamu pamoja na imamu. Kundi la kwanza litapata takbiratul ihram pamoja na imamu, kundi la pili litapata salam pamoja na imamu. Hizo sala zimeelekezwa ndani ya Qur'ani. Lakini hapa ikiwa uko safarini na bado kuna hofu ya safari zako hizo, basi bado ukifika wakati wa sala usali juu ya kipando chako. Ndo hapa fa in khiftum, kama mtaogopea kusali hali ya kuchukua kama ilivyo, farijalan. Rijalan hapa sio mwanamme, nendeni hali salini hali ya kuwa mashin, hali ya kuwa mnakwenda, au rukbanan, au mmepanda katika kipando, ikiwa mnyama au ikiwa shengine. Lakini pia hakuna hofu umepanda ndege na wakati una safari refu, uko juu uko sali, vyoo vimo kule, utakwenda kutia udhu, waipanda ndege na udhu wako, ikifika wakati wa sala, popote ilipoelekea ndege huko huko uko sali, kuna tatizo. Fa idha amintum, kama mkiaminika katika safari hiyo, fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu kama allamakumullah, kama allamakum, kama alivyokuelimisheni yeye Mwenyezi Mungu, ma lam takunu ta'lamun, yale ambayo mlokuwa hamjafundishwa akakufundisheni Allah. Walladhina yutawaffawna minkum, tuliitaja hii tuliposaja hii walladhina yutawaffawna minkum ya mwanzo, hii ilifutwa na aya hii. Aya hii ya 240 ilifutwa na 234. Uteremshaji wa aya ulikuwa kama mpangilio ulivyo alioambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au pangilie. Ina maana hii iliteremka mwanzo, lakini ikaja ikafuta aya ya 234 ikafuta hukumu hii. Hii ilikuwaje? Walladhina yutawaffawna minkum, na wale wenye kufishwa miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, sawa sawa na hii aya 234, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Hii ndio iliyokuja kufuta, lakini mwanzo ilikuwaje? Walladhina yutawaffawna minkum, na wale watakaofishwa miongoni mwenu, kwa sababu wafishaji ni malaika waliomo katika surati Sajda, kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turjauna, sema Muhammad, mtafishwa na malaika ambao wamewakilishwa kwenu kukufisheni nyinyi. Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turjaun. Sasa pale mtapofishwa pale, wala wale ambao wamefishwa na Mwenyezi Mungu, yani malaika, wayadharuna azwajan, na wakawaacha wake, wasiyatan liazwajihim, wasia kwa wake zao, mataan ila alhaul, wawape starehe kwa mwaka mzima. Mwaka mzima wabakishwe, wakae kama ni eda, wapewe starehe zao, baada ya mwaka ndo waolewe. Lakini hii imekuja kufutwa.
Na hii aya ya miezi 4 na siku 10, lakini mwanzo ilikuwa ni mwaka mzima. Mataan li azwajihim, wasiyatan li azwajihim, wasia kwa wake zao wawape matumizi yao, mataan ila alhaul, starehe kwa muda wa mwaka mzima. Hii ghaira ikhraj, bila ya kutolewa katika majumba yao. Fa in kharajna, kama watataka wenyewe kutoka, fala junaha alaikum, si vibaya kwenu, si vibaya kwenu, fima faalna fi anfusihinna, kwa yale mlioyafanya kwa nafsi zao, min marufin, kwa wema. Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwingi wa hikma. Lakini aya hii imefutwa, wasiyatan almadhkur mansukha, huo wasia uliotajwa umefutwa biayatul mirath. Kwanza kwa aya ya mirath ilikuwa mwanamke anawekewa wasia tu na mume, anawekewa tu wasia, apewe hichi, apewe hichi, apewe hichi, apewe hichi, apewe hichi. Akifa yule mke amewasiwa na mume apewe kile alichosema. Lakini ilikuwa kabla hapo bado ayatul mirath haijateremka. Imeteremka ayatul mirath katika surati Nisa, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, na nyinyi waume mna nusu ya mali waloacha wake zenu kama hao wake watakuwa hawana watoto. Hapa inaridhishwa mke na mume. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, nyinyi waume mna nusu alichoacha wake zenu, illam yakul lahunna walad, kama watakuwa wao hawana watoto. Fa in kana lahunna walad falakumur rubu, nyinyi mtapata robo ya mali. Mtarithi wake zenu kwa namna mbili, kwa namna ya kwamba je, wana watoto au hawana watoto. Mke kafa, mume ana nusu ya mali kama hana mtoto, hata kama atakuwapo baba. Sikilizeni vizuri. Je, lakini babake yupo je? Imeambiwa kama hana mtoto. Kama hana mtoto mume atapata nusu. Kama yupo baba na yupo mama, kilichobaki nusu ile iliyobaki itagawiwa katika sudusati, katika sudusu wa thuluth. Mama atarishi thuluthul baqi, na kilichobaki kitabaki kwa baba. Hapa itabidi thuluthul baqi, kwa sababu ana thuluth kama hapana mtoto, lakini hapa thuluthul baqi kwa sababu mume yupo atarithi thuluthul baqi. Kwa ufupi, hii nusu hii ndio ya mama na baba. Mama na baba asli yao ana sudus sudus, nusu nusu, yani sudus 1 kwenye 6, 1 kwenye 6. Kama aliyekufa mwana wao ana mtoto, kama hana mtoto, fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Takuwa mrithi ni mama na mume tu na baba tu, lakini mama madhali hapana mtoto atapata thuluthul mal, lakini pia pakiwa hapana ndugu, urithi mzito kidogo. Pakiwa na ndugu, basi mama atapata sudus, kilichobaki kitakwenda kwa wale ndugu tu, atamzuia mama kupata thuluth, atapata sudus. Akipata sudus, kile kilichobaki chote kinakwenda kwa baba, yeye ndo mwenye kuwalea hawa ndugu zake. Tukifika katika ayatul mirath tutaichambua zaidi inshallah. Lakini hapa imefutwa hii kwa hii kwamba mume atoe wasia tu, imefutwa kwa hii aya, wala Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna walad falakumur rubu walahunna ar-rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum walad falahunna thumunu. Hapa ndo ilipokuja futwa ile wasiyatan li azwajihim, wasia kwa wake zao wapewe atavyosema yule mume. Imewashwa, imefutwa kwa aya ile ya mirathi, lakini wakati huo huo imefutwa kukaa mwaka mzima kwa arbaati ashhurin wa ashara. Kwa hivyo imefutwa mara mbili hapa, imefutwa kwenye mirathi, imefutwa kwenye eda. Nao pia walikuwa wakikaa mwaka mzima hawajaolewa, mwaka mzima hawajaolewa, na kile alichosema mume ndo atakachopewa. Kwa hivyo ile mirathi ya kwamba atachosema ndo atachopewa imefutwa, ama atarithi robo kama mume hana mtoto, hata kama baba yupo, tunazingatia mtoto tu hapa, au atarithi 1/8 inaitwa thumun kama mume ana mtoto wa ndoani, lakini yule mtoto wa kindoa yule mtoto wa kindoa tutakuja kuisema hii. Ama kwa mama mtoto japo si wa ndoa, kwa mama mtoto japo si wa ndoa, atamwangusha mume kupata nusu, atapata robo. Tutakuja kuieleza uzuri tutapofika Sura Nisa. Mtoto wa mke hata kama si wa ndoa, usiokapiga matakuro bure, anakuangusha kupata nusu, utapata robo. Sio ukapiga kelele, mtoto wenyewe namjua vivyo kwa vivyo, vivyo kwa vivyo, mimi nipate nusu ya mke wangu, hana mtoto huyo, mtoto wenyewe. Yeye madhali anaye mtoto, mume anaangushwa na mtoto wa ndoa na si wa ndoa, tutakuja kuiweka sawa tukifika huko. Lakini yeye mke, mtoto wa vivyo kwa vivyo hamkoseshi kupata robo yake, na apige kelele, mtoto wenyewe namjua vivyo kwa vivyo, huyo sio mrithi, tumpe robo yake. Sio kapiga kelele bure, tutakuja kuiweka sawa huko tutapofika katika ayatul mirathi. Kwa hivyo hii imefutwa kwenye mirathi na imefutwa kwenye eda. Aya hii walikuwa wanapata mirathi kwa wasia, ikaja ikafutwa kwa mirathi, atapata robo au thumun. Na walikuwa wakikaa mwaka mzima, ikafutwa ikawa miezi 4 na siku 10 kama tulivyopita karibu. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Hii itafutwa ile mataan ila alhauli. Walladhina yatawaffawna minkum, na wale wenye kufishwa miongoni mwao, yadharuna azwajan, wakawaacha wake, wasiyatan li azwajihim, watoe wasia kwa wake zao pale wanapokuwa hai. Akesha kufa ndo hawezi kutoa wasia, akesha jiona alama alama zipo, basi aseme wasia, mke apewe nini na nini na nini. Lakini ikija ikiwa sasa hivi wasia ule tunauvunja, la wasiyatun liwarithin, Mtume anasema wasia hautekelezwi madhali atakuwa huyo mrithi. Hataki sema sasa hivi tutampa ile ile nusu robo yake, au tutampa thumuni yake, kampa na mtoto, hata ampe mali yote, mali yote nampa mke wangu. Natoa wasia, nikesha kufa mali yake yote ndimo yangu yote apewi. Tutafata mirathi kwa sababu ile wasia umefutwa na ayatul mirath, na kukaa eda kumefutwa kwa mwaka mzima, imekuja miezi 4 na siku 10. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale wenye kufishwa au wenye kufa miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, wakawaacha wake, wasiyatan liazwajihim, wasia kwa wake zao, mataan ila alhauli, apewe starehe zake ndani ya eda ya mwaka mzima, ghaira ikhrajin, pasi na kutolewa mwaka mzima. Lakini wakiamua wenyewe, fa in kharajna, wakitaka waonye kutoka kwenda zao kwao, fala junaha alaikum, hakuna ubaya kwenu, fima faalna fi anfusihin, kwa yale mlioyafanya kwa nafsi zao, min maarufin, yalokuwa mazuri. Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwingi wa hikma. Walilmutallaqat, na kwa wale waliokuwa wameachwa, mataun, wapewe starehe, bil maarufi, kwa vizuri, haqqan ala almuhsinin, Hii ni haki kwa watendao mema au kwa Waislamu. Hapa vipi tunavyotakiwa waume hatufanyi, hata kama mmegombana ndo kushaona huwezi kukaa naye, nataka kumrejesha kwao, mpe 300,000 mama, hizi zitakwenda kukusaidia unakokwenda. Ile ndo kitoka nyumba. Hata Mtume kaambiwa waambie wakezo, tutakuta katika surati Al-Ahzab, enyi wake wa Mtume, kama mnataka kustarehe hapa ulimwenguni, njoni nikupeni starehe, tafataalaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila in kunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fataalaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Tutaikuta katika surati Al-Ahzab, si wakati wake. Kaambiwa Mtume, waambie wakezo, kama nyinyi mnataka maisha ya kutumbua hapa ulimwenguni na mapambo ya kutumbua hapa ulimwenguni, mie Muhammad sinayo, sikuja kutumbua mie hapa kabisa. Njoni nikupeni kitoka nyumba, kesha nikupeni uhuru mwende mnakokwenda. Lakini kama mtataka uhai wa akhira, Mwenyezi Mungu kakuandalieni mara mbili, mtapata huko. Tutaikuta hiyo aya. Kwa hivyo hapa na sisi tumeambiwa tukiwaacha wake na bila sababu zilizokuwa nzito za kuya mwenyewe kutaka khuluu, usije ukaniuliza habari ya khuluu tena, ye mwenyewe kutaka kujivua, we mwenyewe tu mdogo, unaona hatuishi vizuri, unanikaripia siku hizi, umekuwa mdomo mrefu, unaona mimi na wewe hatuwezi, hatuna sababu yote ila hatuwezi kujirekebisha tu mimi na wewe humu ndani. Ninavyokuambia hutaki na unavyoniambia mimi sitaki, basi mbona naona mimi na wewe hatuwezani kwa sababu kama hizo. Basi mimi naona bora basi 300,000 hizi hapa utapata starehe yako. Twafanye hivyo kitoka nyumba hicho. Kukitoka nyumba si kwa kuoa mke mwingine. Wasidai kitoka nyumba wakati wa kuoa mke wa pili, mke wa pili sijakuta mimi ndani ya sheria kwamba la tena, kama unamtuliza asilete vikwaru, ile ni swala jingine, lakini hakina uhalali kitoka nyumba kwa kuweza kuoa mke mwingine. La, kama unaponza moyo, hiyo ni kitu chengine. Sheria kitoka nyumba ni kwa yule unomwacha. Yule unomwacha, tushachokana mimi na wewe, tustamehe, tutakuja tukikutana njiani tuulizane hali, kwa sababu amsikuhunna bima'rufin au farriquhunna bima'rufin, na ziko aya wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila mlizofanyiana baina yenu. Sasa hapa ndo panapo kitoka nyumba. Walilmutallaqati, na kwa wale walioachwa, mataun, wapewe starehe, bil ma'ruf, kwa vizuri, haqqan ala almuttaqina, haki kwa wacha Mungu au kwa wale walokuwa wanamuogopa Allah. Huna uwezo wa 300,000, mpe japo 50. Huna 50, basi angala umpe za zile siku mbili kufika kwao, na mpelekee gari, vitu vyake ahamishe. Kwani mmeachana kwa uhasama? Mbona siku ya kumchukua ulikwenda gari ikaletwa kinyume nyume, penye tofali linaondolewa. Tofali pia huondolewa. Ondoa hilo, ipite gari ifike mpaka chini ya mlango, kwani hawezi kwenda mwenyewe siku zote, hajavuka kizingiti yule. Lakini ile heshima inapelekwa gari mpaka gogo linaondolewa siku ile. Anaingia akitoka kizingitini, anaingia kwenye gari, na kumrejesha umrejeshe vile vile, ndio ihsani hiyo. Vile vile pana lile gogo limewekwa tena lile, basi uwaite watu waliondoe. Sio nikija sikukute humu, nikuja sikukute, ende wapi? La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa yatina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad dhalama nafsahu la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Kwa hivyo hivyo tunavyotakiwa, walilmutallaqati, Na kwa wale wanaoachana kwa vizuri, mbali ya khulu, mbali ya khulu, Ile khulu kataka mwenyewe tumeshaisema huko nyuma sana. Mata'un bil ma'rufi, apewe starehe za kwa uzuri, biqadri al-imkan, inavyowezekana, inavyowezekana. Imekuja huku, basi mpeni yule alokuwa ala almusi qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu, kwa mwenye uwezo kwa kadri ya uwezo wake, wakati wa kuacha mahari, lakini hata hapa hivyo hivyo, wa ala almuqtiri qadaruhu, na yule alokuwa dhaifu kidogo atoe kwa kadri, umpe angala unauli ya kufika kwao. Sio nkija nsikukute hapa, nauli atapata wapi huyu? Na umekwenda kumchukua kwao. Basi mataun bil ma'ruf, apewe starehe za kuanza maisha kule kwao kwa kadiri ya uwezo wako. Haqqan, hii ni haki ala almuttaqin, juu ya wacha Mungu. Kadhalika ndio kama hivi, yubayinu Allahu, anakubainishieni Mwenyezi Mungu, lakum ayatihi, kwenu nyinyi dalili zake, la'allakum taqiluna, ili mupate kuwa na akili. Tutakuja kuiendeleza kesho inshallah. Leo tulianza na mada nyingine, ndio maana tumefika padogo kabisa. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.